Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Kusanyia. Tunaanzia nchini Uingereza. Kwenye taifa hilo na ulimwengu kwa jumla, watu wameungana kumwaga Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ambaye anazikwa jioni hii mjini London. Marais, mawaziri wakuu, wafalme kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni walihudhuria hafla ya kumwaga Malkia Elizabeth wa pili, huku mamia kwa maelfu ya watu wakikusanyika mitaani kufuatilia na kushuhudia msafara wa jeneza la malkia huyo aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa zaidi ya miaka 70. John Juma na ripoti kamili juu ya safari hiyo ya mwisho Malkia Elizabeth wa pili duniani.
Ilikuwa mazishi ya kipekee na ya aina yake tangu yale ya kitaifa ya Winston Churchill. Kabla ya misa kumwaga, kengele ilipigwa mara 96, moja kwa kila dakika, kuashiria miaka 96 ambayo Malkia Elizabeth wa pili aliishi duniani. Ibada ya kumwaga iliandaliwa mapema leo katika kanisa la Westminster Abbey mjini London. Mamilioni ya watu walifuatilia mazishi hayo kwenye runinga zao, huku maelfu wakikusanyika kwenye bustani na maeneo ya wazi kote Uingereza kutizama hafla hiyo ya kumpa buriani Malkia wa Uingereza aliyetawala kwa miongo mingi zaidi, ikitangazwa moja kwa moja kwenye televisheni. Kwenye mahubiri yake katika ibada ya kumwaga malkia, askofu mkuu wa kanisa la Canterbury Justin Welby alisema ni viongozi wachache ambao hupokea mapenzi makubwa kama ambavyo wameshuhudia Malkia Elizabeth wa pili akipata.
Her late Majesty famously declared on a 21st
Marehemu Malkia Elizabeth alitangaza katika sherehe yake ya miaka 21 ya kuzaliwa kwake kwamba alijitolea maisha yake yote kuihudumia nchi na Jumuiya ya Madola. Ni nadra sana ahadi kama hiyo kutimizwa. Viongozi wachache ndio humiminiwa upendo kama ambavyo tumeshuhudia.
receive the outpouring of love that we have seen.
Jeneza lililobeba mwili wa malkia lilipitishwa katika mitaa ya London, huku baadhi ya waombolezaji wakitupa maua kwenye msafara huo. Hatimaye mwili ulifikishwa katika kasri la Windsor ambako Malkia Elizabeth wa pili aliishi kwa miaka mingi. Mwili wa Malkia Elizabeth utazikwa kando na kaburi la mume wake mwanamfalme Philip katika hafla ya faragha ambayo inahudhuriwa na familia ya kifalme pamoja na jamaa wa karibu pekee. Mfalme mpya wa Uingereza Charles wa tatu aliwapongeza raia wa Uingereza na ulimwengu mzima akisema yeye pamoja na mke wake Camilla wameguswa kupita kifani na idadi kubwa ya watu waliojitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa malkia. Mnamo Jumapili saa 2 usiku watu nchini Uingereza walitulia kwa dakika moja kutoa heshima za mwisho kwa Malkia Elizabeth. Katika mataifa mengine, mfano kisiwa cha Hong Kong, waombolezaji walimiminika nje ya ubalozi wa Uingereza kutoa heshima zao za mwisho.
Ni John Juma huyu na kile kinachoendelea nchini Uingereza. Tunasalia msikilizaji na swala hilo hilo la kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili, kumeibuka tena miito ya kutaka kuanzishwa kwa falsafa ya serikali ya jamhuri nchini Uingereza. Hata hivyo, mwandishi wa DW Setan Sanderson anahoji kwa nini ufalme unahitajika zaidi hivi sasa kuliko wakati wowote kwenye taifa hilo linalokabiliwa na kitisho cha kusambaratika. Maoni yake yanasomwa studioni na Iddi Ssessanga.
Ni dhahiri kwamba Uingereza imepoteza aina ya kiongozi ambaye ni nadra kumpata siku hizi. Mwanamke ambaye kwa miongo kadhaa ameshawishi matukio ya kisiasa kama mkuu wa nchi. Mwanamke ambaye amebainisha nguvu ya diplomasia. Malkia Elizabeth wa pili ametembelea zaidi ya mataifa 100 wakati wa uhai wake, na kwa kila mkono aliyoushika alitoa tabasamu kwa viongozi wote wa Jumuiya ya Madola katika juhudi za kuanza kushughulikia na kushughulikia tena yaliyopita. Wakati himaya kubwa ya Uingereza ikiingia katika miaka yake ya mwisho ya ubeberu, aliweka wazi vipengele zaidi na zaidi vya maisha yake kwa umma, wakati ambapo nafasi ya ugeni wa himaya ilichukuliwa na familia yake mwenyewe ili kuufanya umma uendelee kuamini ufalme. Kamera za televisheni ziliingia katika kumbi za kasri la Buckingham na kuruhusu umma kujionea ulimwengu wa fursa ambao ulikuwa umetota katika siri kwa karne kadhaa. Malkia alionyesha utofauti na kusawazisha mambo nyumbani, kinyume kabisa na ukosefu wa utawala wa kisiasa nchini Uingereza ambayo imeshuhudia mabaraza dhaifu ya mawaziri wakuu wanne katika kipindi cha mwongo mmoja pekee uliopita. Miaka hiyo 10 iligubikwa na migawanyiko ya kijamii na ugomvi chini ya kila mmoja wa viongozi hao, kuanzia kura ya maoni juu ya uhuru wa Scotland hadi suala la Brexit na janga la COVID-19. Hata hivyo, malkia alisalia kuwa yule yule wakati wote, akihudumu kama gundi inayoishikilia pamoja Uingereza.
Wakati huo huo, hakuna shaka kwamba yapo masuala ndani ya familia ya kifalme ambapo baadhi ya wanafamilia wa ukoo wake wameshuhudiwa wakiangukia kwenye kosa moja baada ya jingine na malumbano ya mara kwa mara miongoni mwa wanafamilia hao. Lakini matukio hayo ya kuzozana ndani ya familia ya kifalme yanatukumbusha tu namna wanafamilia walivyo binadamu. Ndiyo, wanaweza kuwa wanaishi katika makasri yaliyojengwa kupitia unyonyaji wa sehemu nyingine za dunia. Tunaweza na tunapaswa kuhoji hilo, na tunaweza pia kuhoji nini maana ya kuwa na ufalme wa kikatiba. Lakini tunapaswa kukumbuka pia kwamba taji linalotoa hifadhi kwa utajiri wa Afrika ulioporwa pia linawakilisha maridhiano, uanzishwaji upya wa mahusiano ya kimataifa na hata malipo ya fidia. Linawakilisha miongo kadhaa ya juhudi za kurekebisha makosa ya karne zilizopita na kutekeleza mabadiliko pasina uasi. Wale wanaotumia kifo cha malkia kama jukwaa la kuitisha mapinduzi wanaonekana kusahau namna gani mabadiliko yametokea katika wakati wa Malkia Elizabeth na namna alivyomudu mabadiliko hayo kama mkuu wa nchi, kiongozi wa Jumuiya ya Madola, mlinzi wa imani na mama wa ukoo wa familia. Alipotawazwa mwaka 1952, malkia alitangazwa kuwa mtumishi wa Mungu. Naweza kuhoji kwamba ameweza peke yake kubadilisha tafsiri ya ufalme. Shukrani kwa dhamira yake isiyoyumba, wafalme wa baadaye wataweza kutekeleza majukumu yao kama watumishi wa watu.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunathamini maoni yako msikilizaji, tuandikie kwenye kurasa zetu za Facebook na Instagram. Anwani yetu ni DWKiswahili. Miongoni mwa makala utakazosikia jioni hii ni pamoja na ile ya michezo. Kiasi watu 100 wamekufa kufuatia mapigano kati ya Kyrgyzstan na Tajikistan katika mzozo mwingine wa mipaka baina ya mataifa yaliyokuwa sehemu ya muungano wa Kisovieti. Makabiliano hayo yametokea siku kadhaa tangu kuzuka tena mapigano kati ya nchi nyingine mbili za eneo hilo la Asia ya Kati, Armenia na Azerbaijan. Lakini kwa nini kanda hiyo inaandamwa na mizozo isiyokwisha kuhusu mipaka? Swali hilo nimemuuliza Abdel Fattah Musa, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa mjini Tehran.
Kwa upande wa mgogoro huu wa eneo la Asia ya Kati ambao kwa upande mmoja unajumuisha unahusisha Jamhuri ya Azerbaijan na Armenia, na mizozo mingine imeibuka tena baina ya Tajikistan na Kyrgyzstan. Haya kwa sehemu kubwa yanaonekana kama ni urithi watokea enzi za shirikisho la Kisovieti, yani enzi za Urusi ya zamani. Na sababu ya msingi ni kwamba kunaonekana maeneo ambayo kijiografia yanahesabika kuwa ni ya nchi moja, lakini yakiangaliwa katika mtazamo wa kidemografia au hali ya ukaazi wa idadi ya watu kwa mtazamo wa kikabila na kikaumu, yanaonekana kwamba ni maeneo ya nchi nyingine, na ndiyo kama inavyoshuhudiwa katika kadhia hii ya Nagorno na Karabakh, ambapo eneo lenyewe linaonekana wazi kwamba ni eneo ambalo ni sehemu ya ardhi ya Jamhuri ya Azerbaijan, lakini wakazi wengi wa sehemu hiyo ni watu ambao wana asili ya Armenia.
Umetaja mfano huo wa Nagorno-Karabakh na mivutano mingine ya aina hiyo, na umegusia kuwa ni mvutano ambao uko wazi kabisa. Ardhi inafahamika kimataifa, inakubalika ni ya Azerbaijan, lakini na wakazi wengi wa Armenia. Sasa katika mzozo kama huu ambao kila kitu kinafahamika, kwa nini inakuwa ni vigumu kutatua na kila mara nchi hizi zinajikuta zikipambana na watu kufa?
Jambo moja ambalo linachangia katika mizozo kama hii ni nafasi ya madola ya kigeni, ikiwa ni madola ya eneo husika au ya madola makubwa yaliyo nje ya maeneo husika. Ndio maana kwamba suluhisho la kudumu la migogoro kama hii linashindwa kupatikana. Njia pekee kwa mtazamo wangu nadhani ni lazima madola makuu, Umoja wa Ulaya upande mmoja, nchi kama Urusi kwa upande mwingine, na baadhi ya madola ya kieneo yenye sauti kama Uturuki, dola kama Marekani kwa upande wake, yanabidi yawe na msimamo wa pamoja wa kuweza kuziweka kwenye meza ya mazungumzo pande hizi mbili, ikiwa ni kwa upande wa Azerbaijan na Armenia au hata sasa kwa upande wa Tajikistan na Kyrgyzstan, ili kutafuta suluhisho la kudumu kama lile ambalo limeweza kupatikana katika mizozo mingine ya baadhi ya nchi kama za Kiafrika, ambapo kumekuwepo na mizozo ya mipaka, lakini baadaye ikapatikana suluhisho la kudumu baada ya kuingilia Umoja wa Mataifa au mahakama za kupatanisha katika migogoro ya kimataifa, ili ukaweza kupatikana suluhisho la migogoro kama hii.
Na kwa tathmini yako, dhamira hiyo unaiona ya madola makubwa kukubali kuachana na masuala ya maslahi na badala yake kutizama hatma ya mataifa hayo wanayoyaunga mkono ama kuyapigia upatu?
Kwa Sasa mimi sidhani kama suluhisho la kudumu litataweza kutafutwa katika migogoro hii, hasa kwa kuzingatia kwamba nchi au madola yenyewe makubwa kwa wakati huu yamezongwa na mgogoro ambao unaonekana umezishughulisha zaidi, hasa huu mgogoro wa Urusi na Ukraine ambao kwa kiwango kikubwa unatishia uthabiti wa kisiasa, uthabiti wa kiuchumi na hata uthabiti wa kiusalama wa eneo hili la bara la Ulaya, bali hata pengine kuathiri hali ya ulimwengu mzima katika siku za usoni endapo mgogoro huu hautamalizika katika kipindi cha karibuni.
Ni Abdel Fattah Musa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita akiwa mjini Tehran. Madhara ya janga la ugonjwa wa uviko 19 na athari za vita nchini Ukraine katika nchi za bara la Afrika na za Uarabuni ni masuala yanayojadiliwa katika mkutano wa wakuu wa baraza la seneti kutoka nchi za Afrika na zile za Jumuiya ya Kiarabu unaofanyika mjini Bujumbura nchini Burundi. Mkuu wa jumuiya hiyo Mayara Ena, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la seneti nchini Morocco, amesema kuna umuhimu wa kubadilisha fikra. Hamida Isa ana ripoti kamili kutoka Bujumbura.
Akizindua kongamano hilo, Prosper Bazombanza, makamu rais wa Burundi, amesema janga la COVID-19 na vita vya nchini Ukraine vimesababisha madhara makubwa kwa uchumi wa nchi za Afrika na zile za Uarabuni.
Les deux régions vont certainement entraîner un effondrement des
Kanda hizi mbili za shuhudia uchumi umeporomoka, uzalishaji umepungua, huku kukiwepo na mfumuko wa bei ya mafuta ya gari. COVID-19 imesababisha utalii wa ndani na nje kupungua na hata uwekezaji kiuchumi katika nchi za Afrika na Uarabuni ukipungua kasi.
économiques des économies arabes et africaines.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Eyanam Mayara, ambaye pia ni mkuu wa baraza la seneti la Morocco, ameonyesha takwimu za fuko la fedha duniani IMF zinazoashiria madhara ya kiuchumi yaliyotokana na janga la COVID-19. Barani Afrika, amesema kumekuwepo na hasara ya bilioni 15 dola za Marekani katika kipindi cha tangu mwaka 2020 hadi 2024, ikiwa ni sawa na asilimia 2.8 ya uzalishaji duniani. Katika nchi za Uarabuni, janga la COVID-19 limesababisha hasara ya dola bilioni 200 za Marekani, huku bei ya bidhaa ikiongezeka kwa asilimia 14. Bwana Mayara amesema kutokana na hali hiyo kuna umuhimu wa kubadilishana fikra ili changamoto hizo ziweze kupatiwa jawabu.
وهما آثار وتداعيات جائحة كورونا
Jumuiya hii ipo sasa ni miaka 20 na kama wawakilishi wa raia tunao uzoefu wa masuala mbalimbali, na huu ni mkutano wetu wa 9 kufanyika. Madhara ya COVID-19 na vita vya Ukraine yapo katika sekta mbalimbali, hivyo maagizo yatakayofikiwa tunataraji yatakuwa na umuhimu kwa kupunguza athari zake kwa raia wa nchi zetu.
والمنطقتين العربية والإفريقية على وجه الخصوص.
Eyam Mayara, mwenyekiti wa jumuiya hiyo maseneti kutoka nchi za bara Afrika na zile za Uarabuni, ameongeza kuwa dhamira yao ikiwa ni kuboresha maisha ya wananchi. Mkutano huu utakaodumu siku mbili, nchi za Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zimbabwe, Eswatini, Morocco na Bahrain zimewakilishwa na wakuu wa mabaraza ya Seneti. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
Tukamilishe msikilizaji kwa kuelekea huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanaharakati wa kisiasa na mashirika ya kiraia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanautaka Umoja wa Mataifa kufafanua zaidi kuhusu mwisho wa muhula wake nchini humo baada ya Umoja wa Mataifa kuthibitisha kwamba waasi wa M23 wana vifaa vyenye nguvu zaidi kuliko vifaa vya MONUSCO. Mwandishi wetu huko Mitima de la Chance anaripoti zaidi.
Kikao hiki kinafunguliwa katika muktadha wa kipekee ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kushambuliwa na makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na mmoja wa nchi majirani zake. Kundi la M23 ambalo linashukiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda limevamia kijiji cha Bunagana kwenye mpaka na nchi ya Uganda tangu miezi 3, huku raia kadhaa wa Kongo wakipaza sauti zao kupitia maandamano ya kudai kuondoka kwa MONUSCO. Luc Murambo ni mwanaharakati wa shirika la raia mkoani Kivu Kusini, anaeleza masikitiko.
Kitu ya kuhuzunisha ni kwenda kukutana Baraza la Usalama ya Umoja wa Mataifa, ambayo wakati Kongo inaathirika tena zaidi na zaidi na wa ADF inaathirika zaidi na wa M23.
Na mengineo majeshi makundi yenye kumiliki silaha ambayo haiko halali. Ni muda ambao tulienda kukutana kwamba huu Umoja wa Mataifa ulikamata azimio ya kuendelea tena kukataza nchi ya Kongo kwamba hairuhusiwe kununua silaha kwa ajili ya usalama wake. Tunaomba MONUSCO ipate kurudi sasa, kwa sababu miaka ambayo imekwisha kufanya kwa Kongo inakuwa miaka mrefu.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi anatarajiwa kutoa hotuba kwenye kikao hicho. Tangu mnamo Agosti mwaka huu, vikosi vya Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki vimekaribishwa mashariki ya Kongo ili kujaribu kusaka makundi yenye silaha ya ndani ya Kongo na ya kigeni. Elimu Gisho ni mwanachama wa chama tawala cha UDPS, anatumai kwamba huenda majeshi hayo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakuwa bora kuliko MONUSCO, akiitaka Umoja wa Mataifa ufafanue zaidi muhula wake nchini DRC.
Tunaomba waangalie tena kama inawezekana isivuke hata mwaka umoja, ili tuone amani inarejea.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa asasi ya kiraia inayojihusisha na uchunguzi wa uongozi nchini Kongo Obapej, Amos Bisimwa, anaalika raia wa Kongo kuwa waangalifu wakati huu, akihisi kwamba uongozi mbaya nchini Kongo umechangia zaidi katika kudumisha vurugu la usalama mashariki.